Yes, bana, leo niko mtaani hapa jioni jioni, nimekutana na watoto wanacheza mpira. Nataka niwaulize kidogo maswali kuhusu uzazi, wanajueje au wanafundishwa na walimu au wazazi? Machalio wanacheza. Jamani, tusikilizane kidogo. Nataka niongee na nyie mawili matatu, si ndio? Unaitwa?
Baraka.
Wewe unaitwa nani?
Dennis.
Wewe unaitwa nani?
Isan.
Isan. Wewe unaitwa nani?
Elisante.
Lisante, asante, njoo. Aha, poleni tumewasimamisha hapa, mlikuwa naendelea. Unatamani kuja kuwa Messi ni?
Eh.
Unatamani kuja kuwa mchezaji gani?
Mimi nataka nije kuwa kama Shua Boy.
Eh. Shua Boy anachezea timu gani?
Yanga.
Yanga. Mimi naitwa Anko Mipango, wewe unaitwa nani?
Elisante.
Elisante. Una miaka mingapi?
Miaka 15.
Miaka 15, safi. Unaifahamu mimba?
Mimba yeye naijua.
Unajua nini sasa kuhusu mimba hapo?
Mimba. Mimba ni kitendo cha mtu yani kuwa na yani kubeba mtoto tumboni yani.
Kubeba mtoto tumboni. Na kati ya mwanaume na mwanamke nani anabeba mimba?
Mwanamke.
Umejulia wapi? Ni kama mwanamke ndo anabeba mimba, mwanaume abebi, na mimba kwamba mtoto anakaa tumboni, umejulia wapi?
Tunaelekezwaga na pia tunawaona wakiwapita hapa watu wenye mimba tunawaona.
Okay.
Eh.
Hamjawahi kuona kabisa mwanaume kabeba mimba?
Sijai kuona.
Okay. Kwa hiyo shuleni pia mnaambiwaga mimba ni nini na nini?
Eh, tunaelekezwa hivyo.
Wewe mara mwisho umesikia lini kuhusu mimba shule?
Mara mwisho nilivyokuwa darasa sita nahisi. Nilivyokuwa darasa sita nahisi ndo tulielekezwa hicho kitu.
Mlielekezwa nini?
Kuhusu yani kuelekezwa kuhusu mimba za utotoni zile. Tukaambiwa umri ambao mtu abidi abebe mimba. Tukaelekezwa vitu vingi vingi.
Mliambiwa umri gani sasa mtu inabidi abebe mimba?
Kuanzia kwenye miaka 18 nasikia kwenda juu. Kuanzia kwenye miaka 18 kwenda juu.
Amua, uzazi ni mipango.